Shonda Shonda. Ulimweka au?
Sasa Shonda ana maji na hati yangu.
We mzee, nitakuitia mwizi. Huu vipi? Ndio wazee mkizeekaga mnakuwaga hivyo au?
Mjini hapa. Sisi ndio watoto wa mjini. Na tumemweza.
Ila wewe.
Mimi kiboko.
Hawa.
Mama, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tufanye nini mwanangu? Hamna la kufanya hapa.
Sasa kama baba kauza kweli nyumba, tutafanyaje mama? Tutaenda wapi sasa hivi?
Yaani mimi mwenyewe nachanganyikiwa, haki ya Mungu mwanangu. Nikwambie kitu. Hamna kutoka hapa. Kwanza tuna taarifa yoyote. Na kwa nini auze nyumba?
Yaani kiukweli mama, mimi sina hata amani. Sina amani hata kidogo. Haya. Wewe tumsubiri arudi, tuongee naye tuone itakuwaje.
Wewe Mr. Mapa, asante sana. Hakika umeleta watu wa kazi. Yaani wanajua kazi haswa.
Unajua katika kazi zetu hizi inabidi mtu kidogo una roho ngumu. Kwa mimi binafsi kama nilivyokuwa naongea na yule mama pale, kama ingekuwa mtu labda ni yule mama, asingetoboa.
Sio ngine ndo mbilinge mbilinge zetu hizo. Sio ngine ndo mbanga zetu. Na bila hivyo si hatuishi. Alafu naiona hii hapa yenyewe hii hapa. Hii 99 midatu kingozi kamoja na kwa mipaka yao. Alafu kikamilika kitimia 100 siwezi chochote zaidi ya mauti. Kwa pale mazingira mchongo iko kama tumamishe siku ile ile. Oh, mimi nisingelemba. Ningemhamisha ningehakikisha anatoa kila kitu ambacho ni cha kwake. Na ningemtia mibao yule mama. Oh, si watu andafia, yani bila hivyo si hatuishi katika maisha haya. Yenyewe mnaelewa.
Sikiliza nikwambie. Subiri, tumsubiri arudi tukae naye tuongee naye vizuri. Kwa nini afanye hivyo? Ba Mariam, hivi nini hiki umetufanyia?
Nini? Unataka kunichanganya tena jamani? Kichwa changu hapa hakiko sawa.
Tusikuchanganye nini we mzee, mbona uko hivyo lakini? Matatizo kibao ndani hayaishi. Mlevi wewe, kufunga ufungi, unatuletea watu humu ndani wa ovyo ovyo. Umeona haitoshi mpaka uze nyumba pia, tena bila kutuambia. Kwa nini unatufanyia hivyo lakini?
Nani kauza nyumba?
Unajua nikwambie nini? Shonda, huyu ndo mwanaume. Afu mwanaume kakamilika. Yaani hichi ndo kidume nimekielewa, kina ujasiri.
Hakika.
Lakini tuachane naye. Ehe, vipi kuhusu mpunga wetu?
Ah, kuhusu la pesa tumwachie bwana Mapa pale. Maana yeye ndo mwenye details zote.
Ndugu zangu, kuhusu pesa hilo mtoe shaka. Tena msiwe na hofu. Kwa kuwa yule tajiri nimeshaongea naye, nipedishie kibopa mwenye pesa zake.
Baba, ujue mama hajachanganyikiwa na mimi sijachanganyikiwa. Unauzaje baba nyumba pasipo kutuambia? Alafu baba umefikiria vizuri kwamba ukiuza hii nyumba tutaishi maisha gani? Tutaenda wapi? Wamekuja hapa baba vijana wawili. Wale vijana wametupa siku hii moja tuwe tumeshahama katika hii nyumba.
Mama, uelewe usielewe, hii nyumba imeshauzwa. Na hiyo siku moja inaanzia hivi sasa. Kwamba kesho muda kama huu tunahitaji kuona mtu nyumbani.
Haiwezekani kitu kama hicho. Mimi sielewi chochote. Na hivyo unaelewa? Mimi sielewi chochote mwanangu.
Na wamedai kwamba wana kila kitu, wana hati zote za hii nyumba. Yaani wana kila kitu cha umiliki wa hii nyumba kwa ni ya kwao. Aya baba, sisi tunafanyeje? Kwa nini baba usituambie?
Anaitwa Mr. Ligalagata. Ana hela. Yaani sio kwamba atakuja hapa aseme kwamba nitawagea nusu alafu niwagee tena nusu. Hapana. Yeye anakuja kutoa keshi, mpunga upo keshi, upo tayari. Na binafsi yangu Ninapopata hii pesa tu mimi nitahitaji kwenda kula Idi Dubai, kwa kuwa nataka kwenda kula watoto wa Kiarabu. Nishachoka watoto wa Kibongo.
Ah, Dubai tena? Mbona tuacha hapa?
Kuuza nyumba? Shonda. Shonda!
Shonda? Shonda ni nani huyo? Sikiliza, usituchanganye unajua. Usituambie habari za Shonda sisi. Hapa sisi hatutoki.
Yangu. Mimi sijauza nyumba yangu. Na kwa nini niuze?
Kiufupi mimi ninachojua, nyinyi mtabaki Bongo kula vumbi, hasa mwanangu Shaka Zuru hapa akiwa na mwanangu sana Nduza, kwa sababu ni mtu wa kazi. Mtu wa kazi wanapenda sana vitu vya kazi kazi vya kibongo. Hawawezi kwenda Dubai.
Aso kweli bwana.
Mimi nitakuja sana hapa nyumbani.
Shonda! Shonda! Ana amani na hati yangu mimi.
Simu ulikuwa unataka hii hapa nimekuletea. Shaipata. Chuma hiyo nzima iko fresh, iko poa. Saizi simu nyingi zinazotoka za mikopo, ila hiyo kitu original. So mkopo ni mkopo. Hiyo 70,000.
Ni kweli mimi nimeiangalia simu ni nzuri na inaonekana ni nzuri kabisa mpya. Ila kwa 70,000 mwenzangu nitakudanganya. Yaani kwa sasa hivi hapa hiyo 70,000 sina. Labda tu na 60,000 nikuongezee 5,000 65,000 ndo nikupe. Lakini kwa 70,000 mimi kwa sasa hivi sina. Kwa hapa nilipo tunaenda hivi kumwangalia mgonjwa. Kwa hiyo hela sijaibeba. Labda uje jioni au kesho asubuhi utaikuta hiyo hela.
Kwa simu nikuachie uondoke nayo nifuate hela au naondoka nayo nairudisha asubuhi?
Wewe nenda nayo. Kesho ukija nitakupatia pesa yako, utanipatia simu.
Poa. Mishale na kukimbia.
Haya sawa.
Kwani vipi, mbona mmesimama muda wote?
Ah, yule anauza simu.
Hizo simu hivi sasa kama fungu la nyanya kila sehemu.
Umekutana nini mama? Yaani tangu kuke fumbua macho basi baba Liamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمدا رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم قائم قادر. قادر عادل فاضل.
La yanamu wala yamutu wala yafutu wala yahullu ala kulli shay'in qadir. Qala Allahu ta'ala, kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa anna al-hisaba haqq wa anna al-mizana haqq wa anna al-ba'tha haqq wa anna al-hawd haqq wa anna al-qisas haqq wa anna al-shafa'atu haqq wa anna as-sirat haqq wa anna al-hashr haqq wa anna ru'yatu.
Mungu saidie. Nangu amke basi ataongee. Baba Liamu. Baba Liamu, amka. Amka Baba Liamu. Mume wangu. Nini kimekukuta? Karibu Yesi.
Vipi mama, kaamka?
Hajaamka mamako.
Kwani ilikuwaje?
Amenatoka tu.
Kaka. Kaka. Kama nilivyokuambia shangazi. Kama nilivyokuletea ndio hivyo hivyo alivyo.
Mama, sikumkuta mjomba. Nikamkuta mke wake. Ikabidi nimwelezee ndo akaona shangazi bora tuje wote.
Mwanangu.
Ni kweli wifi. Kakako hayupo, amesafiri muda kidogo hajarudi. Lakini kwa hali ambayo ninamuona kaka, inahitajika kisomo, labda hali yake itakaa sawa.
Sawa.
Basi mama, basi.
Kweli nimeiona hali ya shemeji haiko sawa, ni mbaya sana, ila usikate tamaa, kwani kuumwa ni moja ya ibada. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, na mimi namwombea Mwenyezi Mungu amjalie, amfanyie kila lilokuwa jema. Mwenyezi Mungu amuondolee kila la shari, amjalie kila la heri. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Na vipi, umetafuta hata mtu kumfanyia japo dua?
Hapana, nilimtuma Mariamu akamwite mjomba wake Mzee Kitumbi ili aje hapa amsomee somee dua, lakini kwa bahati mbaya hakumkuta. Ndio maana amekuja wifi yangu yule kama ulimuona ndani.
Kwa kweli mtihani, ila Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwenye mtihani huu.